Kwa kibabe chuma 5 5 6, nimesahau jamani.
Sita. Kumlazi, tupige magoti.
Kumlazi, kumlazi,
Pige magoti kwanza.
Haya magoti kwa heshima
kumlazi. Kwa
Kwa heshima.
ya tajiri Mo Dewji.
heshima ya tajiri Mo Dewji kwa kuinunua Simba.
Tajiri ana baya.
Tajiri ana baya, ameinunua Simba na kusema tu kainunua Simba, tumefunga mtu goli 6.
Kainunua Simba.
Kwa maana mashabiki, wanachama kaweka milioni 600.
Kaweka milioni 100 ngapi?
Kila goli lina milioni 100.
Milioni 100.
Kwa hiyo akiweka milioni 10, milioni 100, bilioni 1, akiweka bilioni magoli 1000.
Maana magoli 1000.
So magoli 10.
Ana baya.
Kwa hiyo tajiri ana baya. Tajiri ameenda kufanya kitu kizuri. Tuinuke. Heshima kwa tajiri. Alafu na kingine, saluti, saluti.
Piga saluti. Kwa nani unajua?
Saluti kwa Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka.
Triple C. Mchezaji pekee lijengwe Jangwani,
Sanamu lake lijengwe Jangwani, sanamu lake likajengwe Tegeta njia kwenda mikoani, sanamu lake likajengwe
Tegeta,
Magufuli
Mbagala,
kwenye stendi ya Magufuli,
stendi.
Mbagala.
sanamu la Chama liende likajengwe Mbagala, wanaotoka kusini waone, kila njia inatoka mikoani wamuone Clatous Chota Chama.
Kila njia inayotoka mkoani na kuja Dar es Salaam.
Alafu kingine, wasimfananishe mchezaji ambaye simtaji jina, kafunga goli 1, kapiga nguzo mara 2, asisti 3, alafu kachenga karibuni wachezaji wote uwanjani. Asifananishwe, asifananishwe kabisa. Yule ni mchezaji tofauti, yule ni jini. Ukimtia sumu tu anaongezeka gharama.
Afu Yanga wanasababisha Chama pande
Yanga amesababisha Chama kapanda bei.
Chama anapanda bei.
thamani.
Chama kashapanda bei.
Yaani ujue Yanga wanatukera.
Wakimzungumzia Chama tu anapanda thamani.
Yanga kwa nini wanamzungumzia Chama mpaka anapanda bei? Ujue Chama anatusumbuaga sumbuaga sisi kwa sababu gani?
Hey.
Anaona kila siku, kwa nini wamlinganisha? Kwani hawana wachezaji kama Chama? Hawana.
Si Pacome.
Nani?
Hawana, atoshi.
Usimfananishe wewe tu ya maziwa.
Atoshi.
Atoshi bana.
Atoshi.
Juzi yetu tuliangalia ile mechi, kweli Pacome alicheza vizuri, aliwaka kweli kweli. Lakini mimi nikakaa nikafikiria, nikaangalia mechi za Simba, nikasema huyu jamaa huyu ni tofauti.
Ila Chama na roho mbaya.
Leo alichokifanya kenda kudhihirisha anaweza kucheza na namba 8, namba 6, namba 10, 11, namba 9 na hata golini mimi nina wasiwasi anaweza kudaka yule bwana. Hata golini nina wasiwasi anaweza kudaka.
Anakaa
Kwa sababu gani? Yani anachenga wale watu. Afu taratibu anawachenga taratibu.
mwanzoni
Yani mpira kaufanya umekuwa mlaini.
umesahau.
Umesahau nafasi moja midfield namba 6.
Midfield namba 6.
Mwanzoni Benchika alikuwa anamtoa Chama. Leo Benchika anamwambia msaidizi, huyu nani? Msaidizi anamwambia we, huyu ndo mwamba mwenyewe, ukiambiwa ndo engine ndo hiyo.
Alafu kingine huyu hivi Chasambi kazaliwa mkoa gani?
Oya, Chama anajua kaka.
Ule Morogoro Mluguru.
Morogoro.
Morogoro Mluguru. Oa yule kama Messi.
Kwanza unajua maana Chasambi ni kitu kipya.
Chasambi ni nini? Chasambi ni kitu kipya.
Wakwele wanasema Chasambi ni kitu kipya.
Oa.
Mtafute mkwele yote mwambie maana Chasambi ni kitu kipya.
Oa.
Mama we, Messi wa Simba.
Chasambi kazaliwa upya. Yule ndo Messi wa Simba.
Ramadhani Singano Messi.
Oa. Sijawahi kuona.
Ameandika historia, amefunga goli kwenye klabu bingwa kufuzu robo finali.
Afu bonge la bunduki. Yaani ile goli bonge, yani anataka achane nyavu ujue.
Alafu kuna meneja mmoja hivi tusimtaje jina. Kuna meneja mmoja alisema huyu nitaka nimpeleke Ulaya. Si unamjua meneja? Wewe unamjua?
Yule jamaa yule Mwaya yule.
Usimtaje.
Mwaya. Sasa
Usimtaje.
Si taratibu taratibu, ongea siri siri watu
simtaji jina, si Mwaya.
Alisema anataka kumpeleka Ulaya.
wasisikie.
Mwaya.
Sasa angempeleka Ulaya Chasambi, klabu bingwa angekuwa na goli.
Hamna.
Huyo Simba ana akili eh?
Afadhali mama ana akili Simba wewe.
Ila yote simtaje.
Tukiacha yote sisi tumeenjoy. Hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunahitaji.
Sawa.
Tumelalamika muda mrefu. Tumepata tabu muda mrefu. Tusingeenda robo tungehuzunika. Lakini mimi naiona Simba finali. Mimi naenda kuiona Simba ikiwa inaenda kuvaa medali au kuchukua kombe kabisa kuja nalo katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu Simba ni hii iliyobadilika. Simba ndio hii iliyoingia robo kwa magoli mengi, haijawahi kutokea.
Kwanza serikalini tumechukua shilingi ngapi?
Na msimu huu ni hela nyingi. Msimu huu subiri kwanza.
Milioni 30.
Msimu
30.
30.
huu hakuna timu iliyoshinda goli nyingi zaidi ya Simba.
30.
Au unaongopa jamani?
Ndio.
Hakuna timu iliyoshinda goli nyingi zaidi ya Simba.
Alafu kauli yetu ya mwisho tunamtaka nani? Mamelodi. Wana Simba tuungane.
Tunamtaka Mamelodi.